Hii mambo ya impeachment sijui nini sijui nini, mimi sijui wabunge walifikiria nini. Na kitu ya kwanza tunataka tujiulize mwanzo, kwa nini wabunge wa Central mwanzo walete ile mada ya kuimpeach GACHAGWA?
Uliona juzi vile wanyonge wanalalamika, wanalia hospitali, umebadilisha vitu ghafla bila kuhusisha mwananchi wa kawaida ajue hii yenye umeleta sijui sieve, sijui sabu, sijui whatever imekuja ni aina gani. Hatujui imetoka wapi, imetoka wapi umeleta. Uwanja JKIA umeuza. Hujatuletea kama wananchi tujue hiyo uwanja inaenda njia gani, tujue wananchi ni namna gani. Lakini mambo ya impeaching umeleta within a day imekuja. Sasa unatutoa wapi na tupeleka wapi bwana rais?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
What's up guys, welcome back to Van TV Media guys. If you're new, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any gossip stories, you'll be the first one to view. Sasa tunaongelea historia ya impeachment ya Deputy President pale GACHAGWA, na kwa leo tumeweza kumuona pale akiomba msamaha, akimwomba rais mdosi wake msamaha, na pia akiomba wabunge na pia akaomba wananchi msamaha. Na imechukua ni jukumu langu kuja kwenye bunge moja hapa Changamwe kuchukua maoni yao. Je, wao historia ya impeachment ya GACHAGWA wao wameichukulia vipi? Labda kama wameenda kuchukua ile kusign zile signatures zenye zilikuwa zinahitajika kuweza kumuimpeach, je, wao wamefanya hivyo? Na je, hii story ya impeachment wameichukulia vipi? Na hii story ya GACHAGWA kuweza kuomba msamaha kwao, wao kama wananchi wameichukulia vipi? Wacha niweze kutafuta tu maoni mawili matatu hivi kwa baadhi ya wakazi wa hapa Changamwe waweze kutuambia je, hii story yote wanaichukulia. Hey, jambo mzee.
Jambo sana.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Kitonga. Kwa upande wangu mimi ningionelea kama GACHAGWA mwenyewe anaona ana makosa na akaomba msamaha, ningemzii president wetu aangalie amsamie, maanake amekubali kwamba ana makosa. Mtu akikubali makosa yake husamehewa. Kwa hivyo mimi ningeomba amsamie hivyo tu.
Aha. Labda kwa hii impeachment wewe unaielewa vipi hii impeachment? Je, hii makosa yenye GACHAGWA ameweza kuwekewa pale, kwa kweli ni makosa gani labda yenye unahisi ni ukweli ama mengine labda unaweza hisi anasingiziwa?
Mimi kwa upande wangu yani yale ambao naona kama ni mabaya ni yale ambao alikuwa anaongea za zote mlima mlima, na hali GACHAGWA ni mtu wa Kenya nzima yote, sio mlima. Kwa hivyo hayo mimi nachukulia kama ni makosa, manake sisi kama wambunge au watu wa Mombasa tulikuwa hatuna vice president, manake ni wa upande moja. Yeah.
Kwa majina naitwa Charles Mogaka. Ombi langu kwa bwana rais wetu na kuomba kama rais mwenye ulikuja ukanyenyekea ukatuonyesha ukarimu wako tukafanya kukupigia kura, lakini baadaye umetugeuka, umeanza kutunyonga polepole mmoja kwa mwingine. Sababu na maana, angalia naibu wako umetengana kidogo, umetumia rasilimali ya mwananchi kuharibu pesa ya Kenya kufanya public participation ambaye haina maana yoyote kwa mwananchi wa Kenya. Umetuwekea mzigo ingine kwa nyumba hizi za kujengwa, inasema hustling sijui whatever. Haujaleta public participation tuongee tujue, lakini wakati wa impeaching umeleta public participation. Sasa tunashindwa vitu zenye hazina maana kwa mwananchi ndio tunaletewa, chenye iko na maana kwa mwananchi hatuletewi. Angalia kama saizi umeanza kutax mpaka maiti imekufa mochari una tax wewe kama rais wa Kenya. Sababu na maana bili ya mochari umepandisha imeenda juu, kumaanisha una tax maiti. Wewe unatupeleka wapi? Unatutoa wapi? Kama rais wa Kenya ulikuja ukalia ukasema mwananchi wa chini ndio utapanda na yeye, kumbe ulikuwa unataka kuua mwananchi wa chini eh? Bwana rais, nakuomba na nakuzii ile kulia ulipiga magoti ukalia, isiwe ni magoti ulipiga kulia jinsi utakuja kunyonga wa Kenya. Kwa ukarimu wako tunakuomba kama wa rais wa Kenya uangalie mahitaji ya mwananchi wa chini. Angalia saizi uliona juzi vile wanyonge wanalalamika, wanalia hospitali, Umebadilisha vitu ghafla bila kuhusisha mwananchi wa kawaida ajue hii yenye umeleta sijui sieve, sijui serve, sijui whatever imekuja ni aina gani. Hatujui imetoka wapi, imetoka wapi umeleta. Uwanja JKIA umeuza. Hujatuletea kama wananchi tujue hiyo uwanja inaenda njia gani, tujue wananchi ni namna gani. Lakini mambo ya impeaching umeleta within a day imekuja. Sasa unatutoa wapi, unatupeleka wapi bwana rais? Hilo ndio ombi langu, naweza uliza kama unaweza kuwa na roho ya utu kama mtu mwenye anaelewa watu wa chini wametoka wapi wanaenda wapi, utusikize na utusikize. Hii mambo ya impeaching haitatusaidia chochote. Mfike mkae chini kama nyinyi, kama saizi mnatueleza, mnatuambia GACHAGWA ameiba hii, ameiba hii. Mtu anaonekana mwizi sasa mmekosana, lakini sasa hamjakosana, sio mwizi. Sasa kumaanisha hiyo mnatuchezea akili kama Wakenya sisi. Mahali imefika Wakenya sio wajinga wale walikuwa wajinga wa mwisho. Wao ndio ulikuwa unauliza wajinga waliisha Kenya. Hawajaisha, kumbe nyinyi wakubwa ndio mnaonekana sasa mnafikiria ni sisi ni wajinga, sio wajinga. Tumeerevuka sasa, msitutumie kama ngao ya kupanda kwenda mahali pengine. Yangu ni hayo tu, maombi yangu ni hayo.
Hapa.
Asante sana. Mi naitwa Charles Cheptumo toka bunge la Changamwe. Mimi kwa maoni yangu sioni GACHAGWA ile makosa tu mimi na kwa roho yangu ile mimi mwenyewe nafikiria ni GACHAGWA, ile kitu mimi naonelea tu makosa ni mambo ya kusema mlima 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 mlima. Hiyo ndio makosa yangu mimi naweza kuchukulia GACHAGWA. GACHAGWA ni kiongozi ya taifa, afai kulemea upande moja, si ndio? So hii mambo ya impeachment sijui nini sijui nini, mimi sijui wabunge walifikiria nini. Na kitu ya kwanza tunataka tujiulize mwanzo, kwa nini wabunge wa Central mwanzo walete ile mada ya kuimpeach GACHAGWA? Walikuja MP zaidi ya 48 na tujui kwa nini ilianzia hapo. Unajua hii propaganda sisi tunaongea hapa tu, oh, sijui serikali amenunua wabunge, oh, hakuna mtu akona evidence ati serikali nini State House amenunua wabunge. Hiyo ni propaganda tu ya Wakenya na hiyo tumezoea, unaona. So na kama kuna kitu kama hiyo, sisi kwa ground kula hatujui hii propaganda, mara tunapata kwa simu, mara tunapata nini, lakini tunataka tuambie Deputy President, leo umekaa ngangara, lakini leo imefika mahali umefungua roho yako mwenyewe ukasema, naomba nini? Naomba msamaha, naomba wabunge, naomba Wakenya, naomba president ya Kenya msamaha. Sasa kama ameomba msamaha hasamewe, lakini huwezi msamehe mtu haujui roho yake imekaaje tena. Unaweza msamehe hata paka unaweza piga na kesho Kenya amemkosea, kesho anarudia ile makosa. Maybe GACHAGWA sasa anasamehewa na anarudi tena kesho, sasa anakuja vibaya. Ndio unaona hawa jamaa vile wamekuwa. Enyewe uchumi ya Kenya kidogo imesoroteka. Mimi naomba rais atengeneze nchi na aweke Kenya iwe sawa. Kuna project imesimama hata ya Dongo Kundu, unasikia wanasema tarehe sijui 11 mwezi wa 11 tarehe 25 itaanza. Ni lini itaanza hii project? Sisi wote tukitoka hapa tupelekwe nje, nchi itabaki na nani? So ile kitu naomba ndugu yangu, wewe ni mtu wa press, lazima ukuja hapa najua hii ndio watusaidia sisi, tunapeleka ujumbe huko juu huko. Ile kitu mimi naomba rais tu angalie na atazame mzuri, naibu wake kama amemkosea amsamehe.
Francis, kwa maoni yangu mimi naona sioni kama kuna haja ya president ku reinforce kitu yenye si priority, first priority kwa Wakenya. Wakenya kitu ya kwanza wanataka waone maisha yamekuwa tofauti. Wakenya wanataka kuona venye walikuweka hapo umefanya kazi venye kuwekea. Sasa wewe umeenda State House, umeanza umechaguliwa miaka 2 tayari mmeanza kukorofishana na mdogo wako. Miaka 2 hata haijaisha, miaka 2 tayari umeanza kukorofishana. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna kitu watu wanakosanaga, hata kwa nyumba inakuwaga hivyo na mketi msuluhishe watu wawili venye mmeingia. Kwa hivyo hakuna haja eti president una reinforce deputy wako. Na Wakenya wenyewe wanaona hakuna kitu unafanya. Hiyo ndio kitu ya kwanza. First priority ni ujue Wakenya Yaani ujue Wakenya kwa nini walikuweka hapo. Wakenya walikuweka kwa sababu ya mahasla. Sababu Wakenya wengi ile sympathy vote ile venye Uhuru alikuwa anakusumbua sumbua, wakaona huyu ana maono mazuri na Wakenya. But lakini sasa hii tunaona kama ile maono tulikuwa tumekuweka, naona kama uko negative, si vile tulikuwa tumekuwazia. Sababu Wakenya sisi hata kuona vice president anakuwa na wewe mwenyewe uliapo ukasema hakuna siku yoyote vice president wako utakubali adhalilishwe na watu wengine. Na sasa tumeona kwa sababu wewe ndio hao bunge ni kama wanaongea, walianza polepole wakisema oh, huyu anafanya hivyo, na wewe ndio unapaswa umkosoe vice president. Wewe ndio unafaa uende pale uketi naye, umuite State House, uketi naye umwambie bwana shida ni nini hapa. Sasa mliwekwa watu wawili na Wakenya. Lakini sasa tunaona Wakenya wanaumia, mara SHA, mara sijui ni nini, mara mtu akienda hospitali atibiwe anaambiwa mpaka ufanye registration, mambo mengi, na mtu ni mgonjwa. Mtu anafanyia operation ako na cancer. Mtu anaambia oh, mpaka registration. Atangojea mpaka saa ngapi hiyo registration? Kwa hivyo sasa Wakenya, hii mambo impeachment hata haiko kwa Wakenya kwa akili. Sisi tunataka tuone wewe ukifanyia Wakenya kazi. Na imebaki miaka 3. Hiyo miaka 3 tunataka at least tuone kama utafanya vizuri. At least utasaidia Wakenya. Maana hiyo miaka 2 imepita tu, hakuna kitu umefanyia Wakenya. Na tunaona bado unaendelea tu, unaendelea na unapanga, unatenga, unatenga na kutengua, unatenga, unatenga. Hii mambo ya kutenga, jaribu kutegua sababu umetenga sana. Jaribu kutegua siku nyingine. Kwa hivyo sisi tumeona mambo, mimi kwa maoni yangu kama mwananchi, hakuna haja ya kumimpeach naibu wako. Hiyo ni makosa makubwa sana hii Kenya. Kwa hivyo maoni yangu ni hayo. Sioni hakuna first priority yoyote. First priority ni wa Kenya. Mambo ya naibu hiyo msuluhishe wenyewe kwa wenyewe. Lakini mambo ya kuimpeach hiyo sioni kama kuna haja.
Kwa majina naitwa Kennedy Otieno. Kwangu maoni yangu upande wa impeachment, naweza sema wakati mtu anafanya makosa alafu anaomba msamaha, ni vizuri ama ni muhimu kumsamea kwa vile ameomba msamaha. Kwa hivyo hapo naunga Rigathi GACHAGWA kwa kuomba msamaha, naye Ruto anafaa msamehe. Okay, leo nilisoma kwenye gazeti makosa zake GACHAGWA ambapo ma MPs wamepeleka pale. Wale ma MPs tayari wanaenda kwa ground, wakati walifaa waende kwa ground kwanza ndio wafanye hiyo mambo yao kunini kutaka kumimpeach. Walifaa waanze na ground, wajue watu wana nini ya kusema kuhusu hiyo nini mambo na GACHAGWA. Secondly, kuna makampuni inasemekana GACHAGWA na miliki. Mi naamini kuwa kama GACHAGWA na miliki makampuni kadhaa karibu 19, naye Ruto anamiliki kushinda hata hizo 19. Nao ma MPs wote nadhani ni 291. Most of them wanamiliki kampuni hata kama ni ndogo ndogo, wako na shares. Kwa hivyo sisi wa Kenya ndio tunaumia huku chini, wakati nyinyi mnang'ang'ana na impeachment. Sisi tunaomba tu tufanyiwe kazi, maisha imekuwa ngumu, angalau maisha iwekwe mahali penye angalau kila mtu anafurahia, hata kama ni average 50%, isiwe chini ya 50.
Kutoka hapa kwa mbunge ya Changamwe. Mengi yameongelewa na mengi yamesemwa. Yale yaliyosemwa na yale yameongelewa, nafikiri hapo hakuna kitu naweza pinga. Hapo kuna kitu naweza kuongezea kwa rais. Rais, wakati vice president amekuwa impeached, kuna mambo fulani inasimama na ni kina nani wanaumia? Sisi ndio tunaumia, na tukiumia tunalaumu nani? Tunalaumu rais. Kwa hivyo rais, nakwambia kwamba rudi tena, manake wewe unajua neno la Mungu linalosema kusamehe mwenzako 7 mara 70. Rudi chini, halafu urudi tena ufanye kazi tena, murudiane, muombe msamaha, muombane msamaha, mfanye kazi pamoja kama vile mlikuwa mmeshikana mkono tangu mwanzo. Na mkishikana pamoja, naona kazi sisi wenyewe hatutaumia vile tunavyoumia kwa wakati huu. Kila mtu anaenda kivyake, haitawezekana. Kwa hivyo ningewaomba Hivyo vile mulikuwa mmeshikana, mshikane hivyo hivyo na kazi muendelee.